Kaya zaidi ya asilimia 98 zilizopitiwa na mradi wa bomba la mafuta ghafi East Africa Crude Oil Pipeline EACOP tayari wamefikiwa na kulipwa fedha na stahiki zao kwa mujibu wa sheria ili kupisha mradi huo Tanzania. Ujenzi wa bomba hilo unaanzia Kabaale, Uganda hadi Chongoleani, Tanga, ambapo mafuta yatapakiwa kwenye meli tayari kusafirishwa nchi mbalimbali duniani. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano EACOP kwa upande wa Tanzania, Catherine Mbatia amesema bomba hilo litapita katika mikoa minane Tanzania. Amesema tayari wamegawa nyumba 339 kwa waathirika ambao walichukuliwa makazi yao kwa kupitiwa na mradi huo.
Mwezi uliopita tumegawa nyumba ya mwisho ya 339 kwa mnufaika, kwa sababu tulikuwa na wanufaika wa aina mbili. Kuna walionufaika kwa kuchukuliwa ardhi tupu na kuna wanufaika ambao waathirika, samahani, waliochukuliwa makazi yao, yaani nyumba. Na kwa ambao wamechukuliwa ardhi zao, na maanisha mashamba, na ambao walipewa compensation kwa njia ya pesa, wote karibu wameisha lipwa, wale waliopatikana, na ambao hawajapatikana pesa zao zipo. Tuna anwani zao na majina yao. Tumeisha tangaza kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari mpaka kutumia redio za mikoani ambako tunaamini kabisa kwa sababu wengi ni wa vijijini watazisikia. Tumetumia redio za mikoa husika pamoja na redio za taifa, na tumefanikiwa kupata wengi kupitia njia hiyo, na sasa hivi tumebaki na wachache sana, na hao wachache pia fedha zao zitahifadhiwa wakati wowote, hata kama mradi ukiwa umeisha kwisha, watalipwa wakija na vielelezo sahihi.
Hii inamaanisha kuwa sasa ule mradi ambao Watanzania walikuwa wakiusikia siku zote unakwenda kutekelezeka.
Sasa kazi imeanza na mradi wetu upo, na Watanzania tutaendelea kunufaika zaidi na zaidi. Kwa kupita tu mradi huu, Watanzania wengi wamenufaika, na kwa kunufaika huku ni pamoja na wakandarasi wetu wakubwa na wadogo wamepata tenda nyingi mbalimbali katika mradi huu, na sio tu wakandarasi bali hata Watanzania wazawa wadogo wadogo, kwa sababu ajira zetu zinaanzia tangu kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo tunaajiri katika vijiji vyote ambavyo bomba hili limekatiza.
Kitovu cha mradi huo ni katika Ziwa Albert huko Uganda, ambapo asilimia 80 ya bomba hilo litapita upande wa Tanzania. Kampuni ya Total Energy inamiliki asilimia 62 ya hisa katika mradi huo. Uganda kupitia UNOC ina asilimia 15, Tanzania kupitia TPDC ina asilimia 15 na kampuni ya China CNOOC ina asilimia 8.